Wanawake TV, kimbilio la wanawake.
Habari mtazamaji wa Wanawake TV. Jina langu naitwa Regina Mchomvu. Leo tuna mada ambayo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na ukatili. Lakini pia watu wamekuwa wakikariri ukatili ni kupigwa ama kubakwa ama kwa namna nyingine. Lakini upo ukatili ambao watu wengi kwa asilimia kubwa wanaupitia ukatili huo bila wao kufahamu kuwa wanapitia ukatili. Kwa hiyo leo tutakuwa kinyume kidogo na watu ambavyo wamekariri ama tuseme mfumo dume kwa watu ambao wanaelewa kuwa huu ni ukatili. Hivyo fatana nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Karibu.
Wanawake TV, kimbilio la wanawake.
Utakuta ama kwa mfano mwanamke ambaye amesoma na ana elimu ya juu, ana uwezo wa kufanya kazi sehemu yoyote ama kampuni yoyote, basi tu kwa sababu ameolewa anatakiwa kuacha kazi. Ile hali inaweza kumfanya mwanamke akaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo tunasema ule nao ni ukatili kwa wanawake. Lakini pia ukatili huo huo ambao wa baba ambao wamekuwa wakizuia wake zao wasifanye kazi umekuwa ni kama mfumo kwa wazazi. Baadhi ya wazazi ama watoto wamekuwa hawataki kwenda shule kwa sababu wanakuambia kwamba yeye atasoma na atatumia muda mwingi kwenda shule, lakini mwisho wa siku sasa yeye hawezi kufanya kazi kwa sababu ataolewa na atakataliwa kufanya kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaleta athari kubwa sana kwa watoto wa kike. Watoto wa kike wamekuwa wakijituma madarasani, lakini wanaona kwamba kujituma kwangu, lakini mwisho wa siku nikiolewa yeye atakuwa hafanyi kazi yoyote, ataambiwa wewe kazi yako ni kutunza familia. Lakini pia mwanamke huyu huyu ana uwezo wa kuongeza pato la familia. Hivyo basi huo nao ni ukatili wa kisaikolojia. Lakini pia kwa wazazi, unakuta mzazi ni kweli anampenda mtoto wake, hakuna mzazi ambaye anamchukia mwanaye, ila the way anavyomlea yule mtoto anamwathiri kisaikolojia. Kwa mfano, unakuta mama anasema mtoto wangu mimi sitaki aende kucheza sehemu yoyote, wala sitaki atoke hapa nyumbani. Mtoto ameoga vizuri, amependeza, lakini kwa sababu hajichanganyi na watoto wenzie na wala haendi kucheza, basi ile tunasema ni tunamwathiri mtoto kisaikolojia. Ni ukatili pia kwa mtoto. Twende mtaani tukasikilize wanauelewa vipi kuhusiana na ukatili wa kijinsia.
Kwa jina naitwa Tito Joseph Swai. Nataka nizungumzie namna ninavyoelewa kuhusu ukatili wa kijinsia na aina za ukatili. Ukatili uko wa aina nyingi. Kwa wanawake kuna ukatili wa kijinsia kwenye masuala ya kifedha. Kuna ukatili wa kijinsia kwenye masuala ya kazi, mahusiano na hata katika ushiriki katika jamii na shughuli mbalimbali, elimu. Kwa hiyo kuna ukatili katika nyanja nyingi. Ukatili ambao unashika kasi sana ni ukatili kwenye masuala ya haki za kazi, usawa katika kupeana kazi, elimu. Kwa hiyo kuelekea siku kijinsia, tunaiasa jamii tutoe ule mgawanyiko wa kutoa haki sawa kwa wanawake na wanaume, kwamba wote tunastahili kupata haki, haijalishi ni kwenye elimu, haijalishi ni kwenye maeneo ya kazi, hata kwenye familia zetu pia. Tupokee mawazo, tupokee michango, hata kama ni midogo kiasi gani, ili tuweze kuipokea na tuwape nafasi na wao wa kuhusika kwenye maendeleo ya kijamii, kifamilia na hata kupata taarifa mbalimbali katika vyombo vya habari, katika maofisi, katika elimu na vitu vingine vinavyofanana na hivyo.
Kwa jina naitwa Fatuma Juma. Maoni yangu leo nazungumzia kuhusu ukatili wa jinsia, hasa kwa sisi kina mama au kwa mtu yoyote yule, iwe mtoto, kwenye ukatili wa kifikra na mawazo na kikazi pia. Kwa hiyo ushauri wangu naomba kwa serikali watu waangalie tunavyofanyiwa ukatili wa kijinsia.
Jina langu ni Anna Lukele, afisa habari na mahusiano kwa umma, Hospitali ya Rufaa ya Mkoa Mwananyamala. Ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote anachofanyiwa mtu yoyote, yani awe mwanaume, mwanamke au mtoto, chenye lengo la kuumiza akili, mwili au kumvua utu wake. Na baadhi ya vitendo hivyo ni kama vile kupigwa, kubakwa, kulawitiwa, kulazimishwa kufanya kujamiana, kutelekezwa, kutukanwa au ukatili wa maneno au wa ishara.
Kuelekea siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake, napenda kushauri jamii kuto kuficha matendo ya kikatili kwa wanawake au kwa watoto. Matendo yote ya ukatili wa kijinsia tusiyafiche. Tutoe taarifa katika vituo vya polisi, toa taarifa kwa mtu yeyote ambaye unamwamini anaweza kukusaidia kuepukana na changamoto hiyo, au fika katika hospitali ya rufaa ya mkoa Mwananyamala. Hapa tuna kituo cha mkono kwa mkono, yani one stop center, ambapo utaweza kupata huduma za kitabibu, huduma za kisheria, huduma za ustawi wa jamii kwa manusura wa ukatili wa kijinsia au ukatili dhidi ya watoto. Lakini vile vile nakusihi usiache kuangalia Wanawake TV. Wanawake TV, kimbilio la wanawake.
Ndugu mtazamaji, tumejionea maoni tofauti tofauti ya ukatili wa kijinsia, lakini pia asilimia kubwa ya watu hawana elimu ya kutosha kuhusiana na ukatili. Hivyo kuna haja ya serikali ama taasisi mbalimbali, lakini pia wadau ambao wanasaidia jamii kuelimisha au kuwekeza nguvu zaidi kuhusiana na ukatili, kuongeza uelewa kuhusiana na ukatili. Hivyo basi tushirikiane kwa pamoja kuwakomboa watu kuelewa namna ya ukatili wa kijinsia au kuepukana na ukatili wa kijinsia. Jina langu naitwa Regina Mchomvu.
Wanawake TV, kimbilio la wanawake. Kimbilio la wanawake.